Baba Yaga, mambo vipi?
Niambie bro. Bwana, inshallah Mungu anajali, sijui wewe.
E bana, sisi tuko poa kabisa. Pole sana Nay kwa ajali uliyoipata wiki iliyopita.
Bwana, nashukuru sana. Nashukuru niko hai na naendelea vizuri. Sema tu shukrani kwa maombi yenu, mashabiki, wadau. Niseme asante. So naendelea vizuri.
Ilikuwaje? Kwa sababu ilikuwa kama ghafla, alafu tukashtuka sana, tukaona kwenye mitandao tukashtuka kwelikweli. Ilikuwaje kwa kifupi sana?
Niliongea baada ya kutoa wimbo wa chini na kesho yake nilitoa Alhamis, kesho yake siku ya Ijumaa na video yake, lakini nilikuwa na interview mbili kwa wakati mmoja. Nilikuwa na interview Empire, nilikuwa na nikitoka Empire naenda SNL.
Okay.
Nilichelewa kidogo kutoka ofisini kuelekea kwenye interview ya Empire. So nilipofika maeneo ya Kawe, njia panda pale, nikakuta foreni, kuna foreni kubwa sana, afu gari zimefungana na haziendi. Kwa sababu nilikuwa nimechelewa kidogo na nimebakiwa na dakika chache, na mimi muda mrefu sana sifanya interviews. Ikabidi nishuke kwenye gari nichukue bodaboda ili niweze kuwahi. Nikawacha vijana wangu, nikawacha timu yangu kwenye gari, akamwambia ngoja mimi nikimbie ili niwahi interview. Naheshimu sana kazi. Bahati mbaya sasa bodaboda ambaye nilimchukua nadhani hakuwa makini sana. Hatukufika mbali sana, akawa ameingia kwenye gari, yani yeye mwenyewe alienda kuigonga gari. Kwa hata mtu mwenyewe ambaye tulipata ajali, tuseme ambaye sisi ndio tulisababisha hii ajali kufuatana na umakini wa, yani dereva wa bodaboda kutokuwa makini, yeye ndo alienda kuingia gari pembeni, tukadondokea upande wa kushoto. So nilipata majeraha mkono wangu wa kushoto na mguu wangu wa kushoto pia na upande wa mbavu hivi, lakini naendelea vizuri. Niseme tu nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wangu ni mwenye nguvu, mwenye rehema. Naendelea vizuri na
Watu walidhani pengine labda ni kiki Nay kwa sababu una kazi mpya. Hawa watu unaweza kuwaambiaje?
mimi ni master. Ninachojua ukitoa wimbo, ukifanya kiki juu ya wimbo, wimbo unakufa, inabaki kiki. Ipi ni bora? Siwezi kufanya huo utoto.
I see.
Maana hizo ni hesabu za kitahira kabisa. Nimetoa wimbo, mimi ni nakimbizana kuupushi wimbo wangu kwa sababu ni wimbo ambao nimeugharamia. Ukiangalia video, nimeinvest hela nyingi kwenye video. Nahitaji ufike sehemu, nahitaji unilipe na nahitaji uwafikie mashabiki wangu kuliko mimi kupeleka kiki ambayo labda itafika kwa haraka na kwa watu wasahau kuhusu wimbo. Yani siwezi kufanya kitu cha kitoto cha design hiyo kwa sababu najua athari ya hizo vitu.
Nay, cha mwisho, kuna hii kampeni ya uzalendo ambayo sasa hivi inaendelea katika mitandao na of course wasanii wengi wameonyesha kumsupport Diamond Platnumz na kuweza kumpigia kura kwenye tuzo za BET ambazo amekuwa nominated. Wewe kuna kitu ulikiweka kwenye Instagram, nataka uniambie, wewe ulizungumzia unafiki, nataka uniambie hiki kinachoendelea sasa hivi unadhani ni sawa? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wako against, wanasema kwamba no, mbona Diamond Platnumz mwenyewe sio mzalendo, mbona mara nyingi tu yeye mwenyewe ameshindwa kusupport artist wenzake ambao wamepata nominations kama hizo kubwa miaka iliyopita nyuma. Yani yeye akikosa nomination basi hawezi kusupport artist mwingine yote. Kwa nini leo yeye asapotiwe? Wewe nini maoni yako?
Mimi sipendi kuzungumzia vitu vya watu. Na nikiwa nafanya interview sipendi kuuliza mtu ambaye yani labda hahusiani na kitu ambacho labda kinahusiana na kazi yangu, lakini hili naweza nikalijibu. Nafikiri kila kitu kiko wazi. Umeelewa? Kila kitu kiko wazi, tukubaliane. Mimi sinaga upande. Diamond ni mshikaji wangu, kila mtu anajua. Hii sanaa ni yetu wote, isionekane msanii mmoja ndio anatakiwa kusapotiwa kwa nguvu. Umeelewa? Kama unahisi unajiweza, pambana, pambana, pambana. Kama huhitaji sapoti ya wengine, basi pambana. Kama unahisi umoja ni nguvu, basi tuwe wamoja wote, wote tuwe wamoja. Likitokea jambo ambalo ni la heri kwenye sanaa yetu, basi tuwe kitu kimoja, tusilazimishane kuwa kitu kimoja kwenye jambo la mtu mmoja. Umeelewa? Kama ambavyo wengine wanasema, mimi hakuna ninachosupport. Mimi ninachosema anastahili kupigiwa kura, Watanzania wanastahili kumpigia kura, lakini isiwe Diamond tu. Kuna watu tumeona walikuwepo kwenye kategori kadhaa, tumeona Nandy ashakuwa kwenye kategori kadhaa, Lakini sikuwahi kuona hizi kelele.
Awe
Umeelewa? Ni upuuzi. Sometimes ni upuuzi kuwapigisha watu kelele. Wewe hujampigia fulani kura, mimi ukiniletea hizo nitakutukana kweli kabisa, kwa sababu Rostam washakuwa kwenye category kadhaa za tuzo, Nandy ashashiriki kwenye category kadhaa, hatujaona watu wakipiga kelele kama hizi kelele zinazoendelea. So mtu anayeleta story ya UZALENDO, kwanza yeye ndio mpumbavu namba moja, kwa sababu nani mzalendo? Wewe ushawahi kuona Diamond ameposti msanii fulani anashiriki kwenye tuzo fulani? Hakuna. Mimi nimepata tatizo juzi na wimbo wangu kufungiwa, kukataliwa na BASATA, ikaletwa sheria, wasanii wamepiga kelele, viongozi wamepiga kelele, ushaona Diamond akazungumza chochote? Ni upumbavu. Huwezi kuniambia leo mimi nianze kupiga kelele ya kitu fulani ambacho mtu yeye hakuwahi kupiga kelele kwenye cha kwangu. No, hamna hiyo, hamna. Maana yani twende kwenye usawa, umeelewa? Ishu yangu ya wimbo wa mama imesaidia mpaka sheria ambayo ilionekana kuwa ni kandamizi, lakini hujawahi kuona Diamond amepost. Diamond mimi ni mshikaji wangu, lakini mimi sio mtu mnafiki. Mimi sio mnafiki kabisa. Kwenye ukweli mimi nazungumza, umeelewa? Hili anayeweza kupiga kura na apige kura, anayehisi sio sawa yeye kupiga kura, tusilazimishane, usimlazimishe mtu. Mimi binafsi naweza nikapiga kura, lakini kuna hizi kampeni ambazo zinaendelea, sijui fulani amefanya hivi, sijui amempigia kura. Nimeona waheshimiwa wengine wako bungeni wanaacha kuwazungumzia wananchi wao, shida ambazo zinawaandama huko zimewafanya mpaka wamewapigia kura wakaenda bungeni wanazungumzia issue sijui za tuzo umefanya nini, sijui UZALENDO umefanya nini. Sanaa yetu haina UZALENDO. Wasanii sisi hatuna umoja. Ishu ya UZALENDO, msituletee UZALENDO kwa mtu mmoja. Lete UZALENDO kwa kila msanii. Bwana, hizi ni tuzo msanii wa Tanzania anashiriki, bwana ni Nay wa Mitego, bwana sijui ni Chidi Benz, this time bwana ni Roma, bwana sasa hizi ni Alikiba. Tuwe hivyo kote, isionekane kwa sababu wewe watu wanaweza kukusemea, watu wanakuangalia, basi ikaonekana wewe ndio na no, tubadilike.
Sawa.
This time kila mtu anafanya lake, afanye lake.
Nay, nakushukuru sana kwa time yako mchana wa leo. Wewe ugua pole, najua umepumzika sasa hivi unatumia dawa.
Nashukuru sana, niseme shukrani kwa mashabiki wangu, timu hiyo hapo, tuendelee kuisupport, tuendelee kuifanya timu iendelee kuwa kubwa.
Haina noma kaka.